Love, si unajua Ramadhani imekaribia kuisha. Vipi kuhusu ule mpango wetu?
Naelewa, ila nipe kama siku 4 tu, kila kitu itakuwa sawa, usijali.
Siku 4. Sawa, ila jitahidi. Si unajua na mimi nataka kupendeza eh? Kwa nimegeuka kuwa kichekesho?
Hapana, hapana. Usijali, ila nitazingatia.
Sawa. Niambie.
Kwa hiyo
vipi?
Tapata kimoja tena cha kufungia show.
Kimoja. Mzee kimoja moja.
Yeah.
Usijali, nitakupa zaidi ya hicho kimoja.
Wow.
Nitakupa utakavyo.
Wow.
Si unajua mimi ni wako.
We. Yo.
Kiukweli mke wangu, naelekea kushindwa sasa. Yaani kila nikipambana mimi ndo mtu wa kushindwa tu peke yake.
Mume wangu, ni dhambi kujikatia tamaa wakati bado uko hai. Wewe sio mlemavu. Mungu anakusudia kuumba mkamilifu.
Najua mke wangu, lakini taa ya maisha ikishindwa kukumulika kukuonyesha njia sahihi, unatamani kila riski ya mwenzako iwe ya kwako. Kiukweli unaweza kujikatia tamaa kabisa.
Sawa mume wangu, ila leo jitahidi kurudi mapema. Si unajua nahisi homa.
Nafahamu. Nitajitahidi kurudi mapema.
Sawa. Kazi njema mume wangu.
Shoga yangu, naona unazidi kunawiri, maisha na shemeji yangu yanakupendezesha nini?
Haswa, yani sijui kumuona mwanaume kama mume wangu mimi. Nampenda, ananipenda na ndio maana ananijali.
Shoga yangu, wanaume ni wanaaminika. Mimi mwenyewe mwanaume wangu simwamini, na Ramadhani hii nahisi kama ananiolea mke wa pili.
Usipeleke mawazo yako huko. Yule ni mmeo na atabaki kuwa mmeo tu. Hizo fikra zinakupelekea mawazo mabaya, sizo kabisa.
Sawa, mwanamke mwenye imani na ndoa yake. Mimi akinishinda napewa talaka yangu mapema, maana wanaume chungu mzima wanazagaa. Haya, kwa hiyo.
Unatoka wapi?
Mume wangu, si nimerudi na umeniona au kuna kitu kimebadilika? Hebu nitizame.
Wewe ni mke wangu na utabaki kwa mke wangu tu. Afu sitoshe, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuzurura zurura ovyo mitaani sio vizuri. Hakuna asokujua, hakuna asonijua. Na mjistiri basi.
Sana mume wangu.
Asante sana. Leo nimejitahidi sana kuwahi mke wangu, kwa sababu huko nilipokuwa nilikuwa nakukumbuka sana, nikaona bora niwahi.
Hata mimi pia mume wangu, nakupenda sana.
Kweli. Na mimi nakupenda pia, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyokuumba na umbile zuri kabisa nalonifanya mimi yani nichanganyikiwe kwako, na ndio maana kila muda najisikia furaha kuwa karibu na wewe.
Asante sana mume wangu.
Haya.
E bwana, ngoma ngumu kichizi yani. Ndo kwanza cha kwanza, hali ngumu.
Ndugu yangu, we ni mtoto wa kiume, unashindwa kuvumilia. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbona mi nafunga na naona kawaida tu, ila wewe hata jela ukai.
Wewe unanifahamu vizuri au unaongea tu? Oya, mimi nakaza kinoma yani ujue. Oya, nishakaa jela miaka 7 na nikawa nyampara, na nikitoka tu ananielewa. Unatamani nirudi, ila wewe sikuamini kama unafunga.
Umeshaanza uongo wako. Miaka yote tuko hapa, mwezi wa Ramadhani kwako unaongopa. Hem, tuyaache hayo. Afu vipi, je, yupo? Sijamuona leo.
Utamweza yule, mambo mengi bitozi. Bwana, tuache hayo, tuondoke, tusijiongea mengine nimekashindwa kuvumilia.
Poa. Oi. Hivi ni kitu gani nyie ambacho kimefanya na nyie mkimbie?
Ojei, tukuulize wewe kilichokufanya ukimbie mpaka umetufanya na sisi tukimbie. Sijaelewa hapo mzee.
Ojei, yaani umetufanya roho juu juu. Yaani nilikuwa nahisi kufa, maana kwa mbio zile da, wewe acha tu.
Babu we. Ah, Sonji. So poa. MK, yaani hapa sasa hivi ningekuwa mnasikia mambo mengine kabisa yani. Oya, so poa mzee. Kichwa nikuta huko.
Sasa Ojei, nikuulize kitu. Kwani tukio gani ambalo ulifanya?
Wewe si unajua pale kati mzee, hapo kati kwa kitu cheupe kile.
Inakuwaje Ojei, unyoshi maelezo?
Oya, unatakiwa ufunguke bwana, hebu ufunguka.
Okay, unajua ilikuwaje? Mimi nipo ndani mule. Sawa? Yaani kama kawaida yangu mzee, nafanya yangu. Katika kufanya yangu mzee, nasikia pa mume wake anaingia. Oya, kufika mume wake, oya nimetoka nimekimbia vibaya mno. Yaani nibaki hivi. Nimeponea chupu chupu tendo la sindano mzee. Yaani hiyo sio poa.
Astaghfirullah alazim. Ramadhani yote mchana kuwepo bosi wangu anafanya masuala kama hayo. Alafu uelewe kwamba yule ni mke wa mtu bro. Umeogopi Mungu?
Ojei, ipo siku utapewa adhabu wewe. Kabisa kabisa.
Ah, hodi.
Shem, karibu. Oh, Shem, karibu.
Asante. Vipi shemeji yangu kipenzi? Ndugu yangu nimemkuta?
Ah, ndugu yangu Lickman.
Asante sana kaka. Yaani kaka hapo unavyoniona mguu ni wa kwako.
Ni wa kwangu. Ah, twende tukaongee hapo basi. Ah, njoo hapo basi tuongee kidogo.
Haya ndugu yangu Likman, nakusikiliza ndugu yangu.
Kusema la kweli kakaangu, mpaka hapa nilipofika muda huu bado nafikiria wapi siku ya leo nitapata kufutari. Akili yangu imechoka kabisa, na hii funga nilionayo kakaangu, na hii dunia itakuwa imenielemea, maana sijui hata nikafutarie wapi.
Usijali Likman, kidogo tunachokipata tutakula wote, na ukizingatia hapa ni kwako ndugu yangu. We muda wowote utakaojisikia kufika nyumbani basi unakaribishwa. Na leo jioni njoo ufuturu hapa, najisikie huru kabisa.
Kusema la kweli ni kushukuru sana kaka yangu. Ama kweli naamini kwamba nimepata ndugu mwenye faida kwenye maisha yangu. Yaani nilikuwa nawaza siku ya leo nitapata wapi angalau nitiriski tumboni mwangu.
Basi sawa ndugu yangu Likman, Mwenyezi Mungu nawe pia akujalie kheri na imani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Karibu sana.
Basi sawa kakaangu, mimi niseme nashukuru sana. Tutaonana tena wakati mwingine inshallah.
Hivi mume wangu, hii pesa inatosha nini?
Mke wangu, hiyo ndio ambako amejaliwa, sikufanya kusudi. Vumilia, iko siku nitapata tu.
Makubwa haya. Kila siku ukijaliwa umekuwa kama ukinisomea risala.
Sawa.
Najihisi niko dunia nyingine nikiwa na wewe.
Wow. Kiukweli hata mimi mrembo wangu najihisi kama umeshushwa duniani kwa ajili yangu peke yangu, hakuna mwingine. Kiukweli nakupenda sana Latifa.
Nashukuru kusikia hivyo. Unajua mapenzi mpaka unanichanganya.
We, kweli. Hamna shida. Tuko sambamba kipenzi mpaka kieleweke. Usijali kuhusu hilo.
Asante mpenzi wangu.
Mimi sina la ziada. Ngoja nikaendelea na majukumu mengine. Sawa. Tutakuona baadaye. Poa.
Ah, ndugu, wewe sio mtu kabisa.
Islam, mbona unapenda kulalamikia kiasi chote hicho?
Sunji, kama wewe ukipata kazi basi hiyo ni yako. Mimi hutaki hata kunipa ndondo.
Islam, acha hizo, huenda sio riziki yako. Sikia nikwambie, nia yangu ikifika yako ndo Mungu kashapanga, sijui unanielewa.
Sunji, kwa hiyo kama mimi nitapata ndondo alafu wewe uingie zako, mimi naona kama vipi kila mtu afanye kazi kivyake tu.
Oya, usifanye hivyo, mimi nakutegemea sana ujue. Eti kunitosa, si nitazama vidili kunikosa wewe.
Sawa, lakini tu nikwambie kitu Sunji, siku zote ukiwa mroho jitahidi sana usiwe mchoyo, na ukiwa mchoyo jitahidi usiwe mroho.
Funga mdomo, hata kama wewe ukinifundisha mimi nitakuwa engineer, sawa?
Pole sana mume wangu.
Asante sana mke wangu kipenzi.
Mbona umekuja peke yako bila ya Likman wakati ulisema utakuja naye kufutari?
Ni kweli mke wangu, lakini amepata kijikazi kidogo, kwa hiyo sikuweza kuongozana naye.
Sawa.
Haya.
Sorry mami. Naomba nikuulize mara moja.
Kulikoni OJ? Mbona kunisimamisha uchochoroni?
Hapana mpenzi. Unajua nipo kwa ajili yako. Hivi Hamisa, unajua kama wewe ni mrembo sana? Ila naona kabisa yule kimbaombao wako jinsi anavyokubabaisha.
Unaongea nini OJ? Wakati fika unajua kuwa mimi ni mke wa mtu.
Acha kuwa mchoyo wa fadhila Hamisa. Eh? Okay, yote 9 10, lakini mimi nataka kusaidia kama vile mlemavu. Unafikiri malipo yake yanaweza kawa nini?
Kwa hilo sitoweza. Hata kama nitakufa na njaa, siwezi fanya ujinga na uchafu kama huo.
Hamisa. Unaonaje mimi? Eh?
Shafi. We Shafi.
Naam. Samahani sana bana, nilikuwa niko mbali.
Kwani una mawazo gani wewe?
Hamna, niko sawa tu, mbona lini?
Unajua hiyo ndo shida yako. Ukikosa msaada sehemu ambayo unatumainia kupata msaada, unakuwa ni sawa na mtu ambaye amekatwa miguu ili asitembee.
Ni sahihi ile unachokiongea.
Ndo nakuona hapa, maana nimekuita hata kunitikia hujaniitikia. Okay, nilikuwa na mengi tu ya kuzungumza, mazali una mawazo yako, basi nikuache.
Okay, hamna shida. Karibu tena bana.
Okay, sawa.
Shem, mambo?
Poa, vipi? Nakuona unarandaranda tu.
Ndiyo Shem, wapi tena?
Nimetoka huko nyumbani lakini sikubahatika kukuona.
Ndio hivyo tena, si unajua tena.
Basi sawa, siku nyingine shem tutaonana.
Haya, poa. Poa.
Samahani, unaitwa nani na unakaa sehemu gani? Samahani lakini kwa usumbufu.
Naitwa Ray, naishi hapo mtaa pili.
Ah, okay, unaitwa Ray. Ah, Ray una jina zuri alafu unajua wewe ni mrembo sana. You're so beautiful. Kala yako. Kala yako nzuri sana kiukweli.
Samahani, nina haraka.
Ah, okay. Usijali hata kama una haraka sio mbaya. Najua shehe atakuwa maarufu kidogo mtaani hapa. Utakuwa unapajua bila shaka.
Aha.
Sasa pale nitakuwa round na kwa shehe pale kesho kama itawezekana round saa 9 hivi kama hutojali lakini.
Sawa.
Au sio? Ama noma. Ama noma Ray. Poa.
Haya, naye.
Unatoka wapi?
Nisitembee basi
Nimekuuliza unatoka wapi?
jamani.
Ndugu yangu, Natembea na fumbo ambalo fumbo hili hata mfumbuzi kama usipompa mji hawezi kulifumbua.
Fumbo. Ni fumbo gani hilo ambalo linakufanya unakosa furaha kama awali?
Ni maisha yangu kaka. Maisha yangu ni magumu kupitiliza. Sina kipato chochote ninachokipata. Yaani naona kabisa yule mtoto wa watu namsumbua.
Usiseme hivyo. Tambua Mungu ndo muweza wa yote.
Sasa nawezaje kubadilisha maisha na mimi niwe na furaha kama wenzangu?
Kaka, kikubwa ni kupiga goti na kumwomba Mungu ukiwa na imani kwamba kuna siku Mungu atatenda miujiza mbele yako.
Inshallah. Na namuomba sana Mungu. Na swali usiku na mchana, naomba dua. Mwenyezi Mungu anijalie na mimi riziki ya halali. Anipunguzie huu ugumu wa maisha ambao nilikuwa nao.
Acha hizo fikra potofu bana. Kila kitu kitakuwa sawa.
OJ, hivi ni kweli wakunifanyia hivi kweli? Haya ndo malipo yangu, si ndivyo?
Ah, Tifa, nisikize kwanza basi.
Nikusikilize nini?
Ah, Tifa.
Nawe mwana Isaya wa kuchukua wanaume za watu. Ondoka!
Tifa. Unajua unakosea sana Tifa. Hivi unajua yule ni nani yule?
Ni mwanamke wako na si vingine.
Hapana Tifa, unakosea. Yule ni mtoto wa shangazi yangu mimi.
Acha unafiki. Mtoto shangazi yako unamshikashika.
Elewa hivyo Tifa.
Usikimbie Shemu, mimi Latifa.
Shemu, mbona kama tunashtuana roho tena mchana mchana kama hivi vipi bwana?
Pole sana Shemu, ila nina shida mimi.
Unajua mimi sikuelewi. Una shida gani?
Shemu, nimemfumania rafiki yako chochoroni na mwanamke. Hivi kweli Shemu?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Pole sana shemeji yangu. Sasa usilie basi. Unajua sisi tumeumbwa na makosa. Inavyosemekana mume amekosea kwenye hili. Ila usijali. Mimi nitakaa naye, nitamuelewesha. Sawa?
Shemu, ongea naye, maana mimi nampenda kuliko kitu chochote.
Basi sawa, usijali. Mimi nitaongea naye, sawa? Unataka kuwa na amani kwenye moyo wako. Mimi nitamuelewesha, haya yote yataisha.
Shogangu, hali ya sasa hivi ngumu kuliko.
Hamisa, hali mbona hata sio ngumu?
We, kila mtu analalamika kuhusu hali ya sasa hivi. Wewe unasema sio ngumu kivipi yani?
Shida yako wewe, unaishi na figa moja.
Figa moja unamaanisha nini?
Mafiga matatu chungu hutulia, ila figa moja chungu hakikai. Na maanisha uwe na wanaume japo watatu, mwingine akikupa mapenzi, mwingine anakupa pesa, mwingine anakuletea nguo, upo hapo.
Mwanamke mshenzi mkubwa wewe, shetani mkubwa. Unaacha nyumba yako unakuja kwenye nyumba za watu na kufitinisha ndoa. Eh? Unamshawishi nini mke wangu? Au ndio ulivyotumwa na mume wako hivi? Mtoka hapa nyumbani kwangu. Na wewe siku nyingine nikija nikishuhudia marafiki zako design hii, utanijua mimi ni nani.
Wewe jamaa una matatizo ni?
Sunji, mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Islam, huyu jamaa umemwona? Nimeletewa kesi hapa na mwanamke wake kwamba amefumaniwa na mwanamke mwingine.
Du, yaani wewe umuogopi hata Mungu. Kila siku tunakwambia wewe. Kumbuka huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kumbe ndo hayo. Ningejua labda kuna jipya. Hebu tuachane nayo mambo jamani. Kama kuna jipya leteni basi.
Sikia bwana, kwambie je, sisi ndo tushakwambia. Ukitaka utafuata, usipotaka achana nayo.
Achana naye huyo. Ameshakuelewa.
Ni vizuri sana kukuona wewe mwanamke.
Kivipi? Sijakuelewa.
Sio kama unielewi, unanielewa vizuri. Tatizo tunashindwa kuelewana. Hivi mimi nikuulize kitu. Kilichokufanya kutoa miguu yako kwatu kwatu mpaka nyumbani kwa watu, kwa mke wa mtu, unakwenda kumshauri achane na mumewe atakatafute mwanaume mwenye pesa. Uone jua pesa? Unaijua pesa? Sasa sikia. Habari za kutoa miguu yako kwako, sijui ndo kwenu, unakwenda kwa rafiki yangu, mke wa rafiki yangu mimi, unakwenda kumwambia achane na mumewe eti kisa pesa. Sitaki. Ile familia haikuhusu. Tafuta pesa na hao hao wapozi wa huko. Ile familia achana nayo. Sijui tumeelewana vizuri? Tena ukome. Nimemaliza.
Ah, di. Da, nilikuwa sijakuona.
Nilijua hilo. Maana nilikutana na Shemu hapo mitaa ya kati, lakini wewe sikubahatika kukuona.
Kweli nilitoka tu mapema. Nilienda kidogo hivi kutafuta riziki ndo narudi sasa hivi hapa. Mbona umekaa hapa?
Nilijua utaniuliza hiyo. Nimekaa tu hapo kwa sababu sina pa kwenda. Hivyo nasubiri tu muda wa swala ufike niende nikatimize ibada.
Sahihi hilo. Hata wewe mwenyewe ndo napeleka mzigo tu nyumbani niwahi.
Basi. Basi sawa, tutaonana huko.
Okay.
Mpelekee mzigo Shemu kwanza.
Poa, baadaye.
Haya sawa.
Huu mguu nilikuwa naelekea kwako. Afadhali nimekukuta hapa.
Kivipi kaka? Kiheri au kuna tatizo?
Kuna tatizo. Na kuna tatizo kwa mke wako. Kwa nini humfundishi maadili mema mke wako? Eh?
Hadi kutoka nyumbani kwake kuja nyumbani kwangu na kumshawishi mke wangu atafute mwanaume mwingine. Ni kweli ni sahihi? Na ukiangalia huu ni mwezi wa Ramadhani. Ha? Unashindwa kumfundisha maadili mema mke wako mpaka kufikia hatua hii.
Sasa kosa langu liko wapi hapo ndugu yangu?
Kosa unalo, na kosa lako wewe ni kuto kumfundisha maadili mema mke wako. Kaa na mke wako, mfundishe Uislamu maana yake ni nini, awe na hofu ya Mungu. Huu ni mwezi wa Ramadhani, atulie nyumbani kwake, ajistiri, lakini si kutoka kwenda katika nyumba za watu kufitinisha ndoa, sio vizuri. Ninachokuomba, kaa na mke wako, mfundishe maadili yaliyokuwa sahihi.
Mariam. Mariam. Mke wangu. Hebu njoo. Hivi mke wangu, ni kitu gani ambacho kwa nakikosa kwangu? Eh? Yaani imekuwa sasa hivi mimi mtaani sieleweki kwa sababu yako wewe.
Mbona sikuelewi?
Unielewe eh? Utanielewa vizuri tu. Sasa hivi imekuwa mimi jamii yote naangalia kwa macho ambako labda hasieleweki. Naonekana mimi sifai, unaonekana wewe haufai kwa vitendo vyako vya kiujinga, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Eh?
Sikiliza we mzee. Hapo naona unakoelekea sasa unaenda kudata. Hivi unaongea nini mbona sikuelewi? Hebu nenda kwenye pointi basi.
Unielewe? Naelekea kudata mimi. Sawa? Mimi nisha data, sio naelekea kudata, mimi nisha data. Na nimedata kwa ajili ya vitendo vyako wewe vya kiujinga. Sawa? Huo uchafu wote unaofanya mitaani sasa umekuwa umenuka, usione labda mimi sijui. Najua navumilia tu mke wangu. Lakini sasa jamii haitovumilia. Nitaonekana mimi sifai. Au nafikiri hawajui?
Nenda kwenye pointi. Nenda kwenye pointi.
Pointi yangu namaanisha kwamba kama hunielewi ninachokizungumza hapa kwangu ondoka. Na hilo ndio labda nimekuitia hapa. Naomba kwangu ondoka. Tena sasa hivi nisikuone. Toka!
Lakini
Hamna cha lakini. Nishakwambia toka toka. Si hunielewi? Naomba toka. Mariam ondoka.
Shemegi, vipi, mbona upo katika hali kama hiyo?
shemeji, mimi nina matatizo. Nyumbani mume wangu amenifukuza.
Kwa hiyo kwa kufukuza nyumbani, umefanya nini?
Shemeji, mimi nimemkosea sana mume wangu. Nimemkosea Mungu na jamii kiujumla. Nimefanya mabaya mengi sana bila kujali huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi, naomba kaniombee msamaha kwa mume wangu.
Hilo tatizo kubwa, ila usijali. Mazali umeshalijua kosa lako na ushajua umefanya nini, basi hakuna shida. Nitaenda kumwambia mumeo kuwa akusamehe. Hivyo usijali shemeji, na nitaomba kitu kimoja tu. Mazali umeshalijua kosa lako, basi hayo makosa yasijirejee tena, kutokana mwezi bado haujamalizika. Sio namfuata mumeo naenda kukuombea msamaha, alafu pia unarejea kufanya tendo hilo hilo. Unadhani atanichukuliaje? Atanichukulia tu ni mwanamume ambaye sina hadhi tena kwake, na pia nitakuwa nachukua jukumu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo kuwa na amani, nitaenda kukuombea msamaha, atakusamehe. Nitahitaji tumuishi katika amani na upendo. Sio, umenielewa shemeji yangu?
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Nakutegemea kwenye hili.
Haya sawa, twende zetu. Shafi, nimekutana na mkeo hapo, Amenilalamikia malalamikio mengi sana. Ameniambia amekukosea, amekufanyia mengi mabaya. Kiuhalisia hata mimi kwa alivyoniambia amekukosea kweli. Mpaka imefikia stage unamfukuza, hilo swala limekuumiza moyoni. Hivi sasa tupo katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye mambo mengi sana, mwezi ambao ndani yake inapatikana toba, toba ambayo haina shaka ndani yake ukitubia. Mkeo kwa aliyoyafanya amejua kuwa amekosea, na ndio maana amenifuata akanieleza kuwa amekukosea. Najua unaumia, tena moyo wako unaumia haswa, ila katika huu mwezi wewe unapaswa umsamehe mkeo. Kutokana na upendo wako uwe silaha kubwa ya kumsamehe. Hasira zako ziweke pembeni kwanza. Ndoa ni ibada. Kwa hiyo ukihisi kwamba kuna uzito wa kumsamehe, basi mrejee Mola wako. 7 mara 70 anahitaji msamaha wako. Sijui umenielewa.
Li rafiki yangu, tangia nianze kujuana na wewe hakuna hata siku moja ambapo umezungumza maneno ya hekima kama hayo. Mimi nikushukuru tu kwamba umetumia hekima yako kumleta mke wangu hapa nyumbani. Naumia sana. Naumia kuona kwamba mke wangu kanivunjia heshima mimi na alomuumba pia. Hapo isitoshe katika mwezi kama huu ambao kwa kauleta yule ambaye kwa labda kamuumba yeye atubie makosa yake yote, lakini yeye ndo kamkera Mungu katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Sawa, mimi kuelewa. Na kwa vile nimekuelewa, mimi mwenyewe kanisikia, mimi msamehe. Nimemsamehe mke wangu. Na roho yangu iko safi tu. Iko safi roho yangu. Lakini nitambua kwamba mke wangu mimi kanikosea 10% tu. 10 tu. Yupo ambaye kamkera 90%. Umeelewa? Sasa kama yupo alimkera 90%, inapaswa yeye huyu ndo amombe msamaha huyo alimkera 90%. Mke wangu, mimi nimekusamehe. Lakini jitahidi muombe msamaha ule mkera 90% ambaye kwa ndo kakuumba na kakuleta hapa duniani. Afu kipindi ambacho kwa umemkera.
Mume wangu, naomba unisamehe sana, na kuahidi sitorudia tena, na nimejifunza kwenye hili. Najua nimekukosea sana, si wewe tu, ila mpaka Mungu wangu nimemkosea. Ila yote kwa yote, naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe. Na upaswi kunipigia goti mimi. Hebu rudi kwanza hapo ulipokuwa umekaa. Li, nasi muda wa swala umefika. Mke wangu, Ingia ndani, nenda kaswali. Tuwahi msikitini rafiki yangu. Mke wangu, mbona upo katika hali kama hiyo?
Mume wangu, bado nafsi yangu inanisuta. Sitochoka kuomba msamaha leo mpaka kesho pia. Naomba nisamehe mume wangu. Sawa, najua umenisamehe, ila nafsi yangu bado haijaridhika.
Labda nikuulize kitu mke wangu. Umewahi kuswali?
Nimeswali.
Basi usiwe na wasiwasi juu yangu mimi. Hilo lilikuwa ndo la muhimu. Na kikubwa zaidi, endelea kumwomba msamaha Mungu wako, kwa maana ndio umemkosea zaidi yangu mimi. Mimi nimekusamehe na roho yangu iko safi tu, wala hamna shida yoyote. Sawa mke wangu?
Basi sawa mume wangu.
Mambo.
Unasemaje?
Mimi na wewe tunajua tukoje mamangu.
Sikiliza baba we. Unikome, sio unikome tu, tena unikome kwa herufi kubwa. Sijui unanielewa? Usinizoee, sitaki mazoea na wewe. Yaani namaanisha vipi? Utakaponiona popote pale, unione kama kituo cha polisi.
Ah, mamu. Kwa nini tatizo? Shida ni nini mamangu?
Sikiliza wewe nikwambie. Sipo hapa kuhadisia hadithi. Useme kama nitakupa kisa na mkasa. Ninachotaka ni unikome, usinizoee. Tena kwa herufi kubwa namaanisha vipi? Unikome. Sijui unanielewa?
Kumbe uko serious?
Serious ya nyoko.
Mamu. Ah, mamu. We mamu wewe. Mamu, mamu. Mamu we. Nenda kwanza. Nenda nikwambie.